Na watoto takriban 66 ambao wametambuliwa katika mkoa wa Mwanza kuishi katika mazingira magumu, na ambao wanaishi katika makao mbalimbali ni watoto takriban 726. Kwa hiyo kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba serikali na wadau tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa watoto hawa wanaishi katika mazingira salama kwa kuzingatia ustawi na maendeleo yao. Kwa hiyo ninawapongeza sana wadau ambao mmetuunga mkono, na mimi niendelee kuwahimiza wadau wengine kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za serikali za kuweka mazingira salama na mazuri kwa watoto. Lakini nataka kutoa angalizo. Ni sera ya serikali watoto kulelewa katika mazingira ya familia. Ndiyo sera ya serikali. Mpaka mtoto anakwenda kwenye kituo, tujiridhishe hana shangazi, hana mjomba, na viongozi wangu wa dini mko hapa. Lazima kama jamii ya Kitanzania tujiulize, tumekwama wapi? Hivi kweli tunashindwa kulea mtoto wa dada yako? Unashindwa kulea mtoto wa mdogo wa shangazi, mtoto wa mdogo wako? Kwa hiyo wakati nawapongeza vituo kwa kutusaidia, lakini nataka kurudi kuikumbusha jamii, ni wajibu wetu turudi kwenye utamaduni wetu, Utanzania wetu, Usukuma wetu, Unyamwezi wetu, Udigo wetu. Hakuna mtoto wa mtaani. Watoto wote wana wazazi wao, wana ndugu zao, wana jamaa zao. Kwa hiyo mpaka mtoto tunampeleka kwenye kituo, iwe ni hatua ya mwisho kwamba imeshindikana kupata msaada. Kwa hiyo halmashauri, wakurugenzi, tusiwasahau watoto wa mazingira magumu ambao wako ndani ya familia, kwa sababu hiyo pia ndio itavutia watu mbalimbali kukaa na watoto hawa ndani ya familia. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba sisi kama serikali tutafanya kadri inavyowezekana kuhakikisha watoto hawa awe ndani ya familia au katika makao. Na hatutaki kusema makambi, tunatumia neno siku hizi la makao, na wenyewe wanapata huduma. Nimetoa mfano wa mama nani, ni ana watoto wake katika mazingira magumu watano, lakini anakaa nao nyumbani hivyo hivyo, na halmashauri kama nilivyosema, tuendelee kuwatambua na kuwapa msaada. Ni lazima tubadilike. Watanzania ni wazuri sana katika kuchangia misiba, lakini sio wazuri katika kuchangia matibabu. Tuchangiane, tujenge utamaduni wa kuchangiana matibabu, lakini hasa kuchangiana kupata bima ya afya kabla ya mtu kuugua. Na maana ya bima ya afya unatakiwa kuwa nayo kabla hujaugua. Sasa hivi napata shida sana kama waziri. Mgonjwa yuko hospitali ndio anatafutiwa bima ya afya. Sio bima ya afya. Maana ya bima ya afya unajiwekea utaratibu wa malipo kabla hujaugua, ukiugua unapata matibabu bila kikwazo. Kwa hiyo nimesema tutaleta sheria kabla ya mwezi wa 9, bunge la mwezi wa 9, lakini nataraji katikati ya mwezi wa 3. Kwa sababu Mheshimiwa Mbunge, hii ni 50,400 kwa watoto. Na kwa watumishi wa serikali ambao wameajiriwa pia wasio wa serikali wanachangia 3% ya mshahara wao. Sasa unaweza ukaniuliza, sasa mimi mwananchi mmoja mmoja sitaki hii ya CHF ambayo inaishia tu kwenye vituo vya serikali, nitapata wapi bima ya mtu mmoja mmoja? Tunakuja na utaratibu wa bima ya afya ya Jipimie. Utajipimia mwenyewe unataka kupata huduma zipi na mpaka ngazi yapi. Kwa hiyo labda kwa waandishi wa habari, tofauti ya CHF, sasa hivi tunatumia CHF iliyoboreshwa ambayo ni 30,000 kwa watu 6 mwaka mzima. Ni ndani ya vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali tu. Hii ya NHIF ambayo kuna ya wafanyakazi, kuna Toto Afya Card, ni ya ndani ya vituo vya serikali na binafsi zaidi ya 7,000 na inakupeleka mpaka ngazi zote za rufaa. Na CHF ukiwa nayo Mwanza unaitumia Mwanza, huwezi kuitumia Tanga. Lakini NHIF watoto hawa kesho wakienda Musoma wanatumia kadi yao, wakienda Shinyanga wana kadi yao, watakapoenda popote wana uhakika wa matibabu mwaka mzima.